Hodi. Haya, hodi hodi. Dada mke mwenza si nani?
Mke mwenza.
Yala.
Hauna chako. Nitakuletea mke mwenzako. Umejipangaje? Usijui jinsi ya kumchomoa vizuri. Wewe mwanamke mwenza.
Hivi najua na bote au tumepigwa?
Unapima mdomo?
Na mbana anapiga miayo. Kafanana na Tiffah.
Au kafanana naye pia.
Sababu Latifa sura yake ni ana release. Naambia nafurahi sana kwa mapokezi ya Kabebi, tumefurahi, baraka kubwa sana. Watu wote waliokuja kumpokea, kumletea zawadi na Watanzania wote, maanti na maanko wa mitandaoni na familia kwa ujumla, nawashukuru sana, tumefarijika sana, yeah. Mkikutana nacho huko njiani kinafanya ujinga, mkitie makonzi, maanake ni mtoto wa taifa kwa kweli. Haya, inshallah.
Nimechoka na zangu. Umenilaza hapa siku 4.
Alafu apate kimchumba.
Alafu pata kimchumba. Yaani kikuendesha mimi unitegee huyu.
Not fair.
But I love him. Ah.
Oh God.
Keki sita na bana vipi kesho? Bana vipi ya keki kesho?
Hamna kinachobeba ndio take care of it.
Sema kweli niko hoi sana. Ekaeka za wageni wa huyu mtoto. Kwa kweli wewe binti, watoto wa wageni wako ni wengi sana. Wazazi wako wanatuchosha, tunachoka, tunalala hoi. Maskini Mungu mwingine pia anatamani kuingia, hajapata nafasi ya kuingia, ya kumlaki, kumsalimia. Kwa unavyomchosha babako hivi, alafu baadaye ukakuwa ukapata kibwana kikakuendesha mdharau mzee wako, nitakutia makofi wewe na hicho kibwana. Yaani kwa nalala wewe. Kwanza umenilaza hapa kwenye kiti. Hilo siku kama ya nne. Nalala hapa. Ukishakuwa kikakukamata kijinga eti ukanifanyia dari. Nani? Sijui mtu anakutia gereza gani? Niko hoi sana, nimechoka. Nataka nilale sasa hivi. This is my bed. Mamake anakuja. Nilaza siku hizi. Hii clip yako akuwekee. Alafu baadaye sasa akuchukua tu mjinga eti akushike masikio. Usimheshimu baba yako. Anyway, but I pray for you, mwanangu, utakuwa mtoto mzuri mwenye maadili, mtoto genius mwenye akili kama dada yako Latifa. Uwe na upendo, ukawe mwanamke bora. Unatakiwa ukawe ni mtu ambaye unanipa sifa baba yako na mama yako na ukoo mzima, Watanzania wote ambao wote wamekuletea zawadi, sitakuangusha kesho mwanangu. Alafu uwe na mtu wa dini kama mama yako, alafu uwe genius katika biashara na baba yako. Kuna credit zingine mama yake anataka pale, simpe yoyote, nimempa dini. Yule Odi. Haya, odi odi. Dada mke mwenza si nani?
Mke mwenza.
Yala.
Hauna chako. Nakuletea mke mwenzako. Mjipangaje? Usijui jinsi ya kutoboa vizuri. Wewe mwanamke mwenza hapo.
Hebu niambie, napenda ngozi au tumepigwa?
Unapima mdomo?
Na mbana anapiga miayo. Kafanana na Tiffah.
Au kama naye pia.
Kwa sababu Latifa sura yake ni ana release. Naambia nafurahi sana kwa mapokezi ya kabebi, tumefurahi, baraka kubwa sana. Watu wote waliokuja kumpokea, kumletea zawadi na Watanzania wote, maanti na maanko wa mitandaoni na familia kwa ujumla, nawashukuru sana, tumefarijika sana, yeah. Mkikutana nacho huko njiani kinafanya ujinga, mkitie makonzi, maanake ni mtoto wa taifa kwa kweli. Haya, inshallah.
Nimechoka na umenilaza hapa siku 4.
Alafu apate kimchumba.
Alafu pata kimchumba. Yaani kikuendesha mimi unitegee wewe.
Not fair.
But I love him. Ah.
Oh God.
Keki sita na bana vipi kesho? Sita na vipi keki kesho?
Hamna kinachomira will take care of it.
Sema kweli niko hoi sana. Heka za wageni wa huyu mtoto. Kwa kweli wewe binti, watoto wa wageni wako ni wengi sana. Wazazi wako wanatuchosha, tunachoka, tunalala hoi. Nasikia Mungu mwingine pia anatamani kuingia, hajapata nafasi ya kuingia, ya kumlaki, kumsalimia. Kwa unavyomchosha babako hivi, alafu baadaye ukakuwa ukapata kibwana kikakuendesha mdharau mzee wako, nitakutia makofi wewe na hicho kibwana. Yaani kwa nalala wewe. Kwanza umenilaza hapa kwenye kiti. Hilo siku kama ya nne. Lala hapa. Ukishakuwa kikakukamata kijinga, eti ukanifanyia dari. Nini? Sijui mtu atakutia gereza gani? Niko hoi sana, nimechoka. Nataka nilale sasa hivi. This is my bed. Mamake hapo. Nilaza siku hizi. Hii clip yako akuwekee. Alafu baadaye sasa akuchukua tu mjinga eti akushike masikio. Usimheshimu baba yako. Anyway, but I pray for you, mwanangu, utakuwa mtoto mzuri mwenye maadili, mtoto genius mwenye akili kama dada yako Latifa. Uwe na upendo, ukawe mwanamke bora. Unatakiwa ukawe ni mtu ambaye unanipa sifa baba yako na mama yako na ukoo mzima, Watanzania wote ambao wote wamekuletea zawadi yani. Sitakuangusha kesho mwanangu. Alafu uwe na mtu wa dini kama mama yako, alafu uwe genius katika biashara na baba yako. Kuna credit zingine mama yake anataka pale, simpi yoyote, nimempa dini yule.